Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because sasa ni kama mchawi wa familia ya kina Karangu ashajulikana ni nani. Kumbe watu walikuwa wamejifichia tu information chini ya maji. Hebu sikiza kwa hii audio, wacha zile zenye zingine mnasikia. Sikiza hii because hii inalipua kila kitu.
Asa tataria ongea tafadhali.
Ndaririkanire atĩrĩrĩ nĩ mũhunjia ũmwe. Ndaririkanire mũhunjia ũmwe hĩndĩ ĩrĩa twathire, hĩndĩ ĩrĩa twetirwo niĩ na Triza na Karangu kũrĩa kwa Lucy wa Ngũnjiri rĩ. He ciugo mũthuri ũcio aririe na nĩ mũndũ wandirikania. Augire atĩrĩ, na ngũcokera ciugo iria augire tondũ tũtikũnyua cai, no after mathiko we nĩ egũthiĩ aririkanie. Augire nĩ ndaingĩririo kũndũ kũru mũno na nĩ arĩrire mũno. Karangu nĩ arĩrire mũno akiuga nĩ ndaingĩririo kũndũ kũru mũno na niĩ mũhoere, na agĩtũma Reverend Beth na Reverend Lucy wa Ngũnjiri mũhoere.
So according to Tata Esi, ile information kidogo wanatuambia hapa kwa wenye hawaelewi Kikuyu, anasema wakati walikuwa wameenda kwa Reverend Ngunjiri ili kuombewa Karangu, Triza na Muhonokania ama anti wa Sobibo, wakati walikuwa pale, anti wa Sobibo walienda keherine ama kwenda kando kidogo, wakaongea na Karangu na Karangu akamwambia, woi Tata Esi, mimi kuna mahali ambapo niliweza kuingishwa, kuna madhabahu, yani kuna altar ambayo niliweza kuingishwa mahali ambapo siwezi toka saa hii. Hata mkiniombea aje, hiyo siwezi toka, labda kifo ndio inaweza nitoa. So Tata Esi from that particular day akajua, oi, huyu Karangu ni kama aliingishwa kwa Illuminati. You know venye mnaendanga tu na mabeshte anakwambia ingia hapa, ingia, fanya hivi, twende hivi, mtu anaingia kwa hii association, hii committee, mtu anaingianga. Kumbe waliingia kwa Illuminati. Hata mimi nimeshangaa. Hebu tusikie nduru. Ni mbaya. Hebu sikiza hapa.
Mũno tondũ ndaingĩririo kũndũ kũru mũno itangĩhota kwĩruta. Rĩu nĩ mũndũ wahũrĩra thimũ anjĩra atĩ Esiko ũtararirikana hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ kũrĩa tũgĩcira. Rĩu nĩ ndaririkana ndeto icio, ndanjia gũka rĩu ndĩcinyitithanĩtie. Nĩ arĩrire mũno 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 mũno.
Rĩu rĩ, reke njuge kaũndũ teta wa ĩci. Almost mĩaka 3 mĩthiru rĩ, niĩ nĩ twacemanirie na mũndũ ũcio handũ, anko wa Kĩremba, na hĩndĩ twacemanirie nawe mwĩna
Sasa watu wameanza kutoa confession. But unajua hizi confessions za third party kuna venye zinakuanga na tuongo twingi, hiyo nayo tukumbuke pia. But with caution, hii si maneno yangu, hii I am just a social commentator. Mimi na commentatingi zile vitu zinafanyika kwa online. Sijawahi kuja na information yangu. I am just a social commentator mwenye huanga anapatiwa information na watu. Mimi si Mungu huanga ananipatia ama roho mtaka kitu ama sijui ni mimi hizo sitawahi kuja niwaambie. Mimi ni watu wananipatia information na evidence, wananiambia ona hapa hapa na hapa kumefanyika, nani amecheat na nani. Hizo information na kuanga zimejaa kwa inbox yangu. Zingine hata huanga nashangaa sasa hizi niseme ama nisiseme, because maneno ingine hata mi naangalianga hivi nasema hii italipua vita, inaweza lipua third world war hapa Kenya. Tukuwe na chai ingine hata haiishi. Ama umesikia sijui nini, I have been deported from Nigeria, nimefikishwa JKIA tena nimewekwa Meshakwe, you know, mambo huanga zinafanyika. And I don't want to be deported. So skiza hapa.
Mũtumia wake na ũrĩa mũndũ akoragwo excited kuona mũndũ rĩ, nĩ ndahũrirwo mbica nake. Of course it is normal gũcemania na mũndũ ũgatuĩka excited ũkauga, "Hey, mũndũ ũyũ nĩ mũini kĩkĩ." So ngĩhũrwo mbica nake, no rĩrĩa ndamĩpostire rĩ, ndetirwo nĩ andũ hakuhĩ 10 na kĩndũ, makĩnjĩra njĩra ĩrĩa ũragera ti njega na hau ũragera ti hega. Koguo ũndũ ũcio nĩ ndaririe na ciana ciakwa na ngĩciĩra, how comes andũ marahũrĩra thimũ hakuhĩ andũ 10 kũnjĩra you're not going the right way? So ũguo ũrauga rĩ, tata ici, reke ngwĩre, no andũ no makorwo nĩ makuorotaga mũno, no kĩgongona gĩaku nĩ tondũ kĩaragia ma. Ndwaragia ũndũ tondũ tu nĩ ũreciria thĩinĩ waku nĩ kũrĩ roho wa Ngai ona.
Unajua wakati Triza mamake Muraya ataongea kuna vitu zitalipuka. Huanga munapenda kusifu Tata Esi. Na mimi huanga nawaambia ukweli hadharani.
Sio maneno yote Tata Esi huanga anasema ni ukweli. Si maneno yote huanga anasema ni ukweli. Watu wanampraise sana saa hii, wanasema, "Oh, you are a living legend." But mi nikimwangalia hivi naona kaa ni mchawi because yeye ni yeye aliachilia hizo recording za Kagema. Alafu hapa anakuja anajifanya, "Oh, endeni muuze content creator, si mimi niliachilia." Haiwezi kuwa coincidence that mahali popote vita huanga inaanzia, mahali popote chai ya TikTok huanga inamwagwa, hiyo chai yote originally huanga inatoka kwa Tata Esi. Tata Esi, wewe ni mumama mzima, uko na watoto wakubwa, but akili kogosite hunanga. Kuna familia inaomboleza hapa saa hii na wewe umeenda kumwaga chai internet, ukasema venye Mukufi aliweza kutolewa kafara. Wacha nikukumbushe kidogo. Last year tulikunywa chai sana na ni wewe ulikuwa unamwaga na unaachilia recording za Triza mamake Muraya. Zingine hata zilikuwa confidential recording ambazo hazikuwahi hata hazikuwahi faa kukuja online. Wewe ni wewe ulikuwa unaziachilia, unaanzisha vita left, right and center. And wacha nishukuru Githaiga wa chai because Githaiga hakuna chai amekuja akatutolea. Githaiga ako so focused. Githaiga anajuanga time to mourn. Najua mnanikumbusha hapa saa hii, ehe, mlikunywa chai ya Betty Bayo, hata hii wacha tukunywe. Chai ya Betty Bayo hatukuwahi kunywa. Sisi chanya tulikuwa tunajaribu kufanya ni kuwasaidia muweze kuona mwangaza because kuna maneno mingi ambayo ilikuwa imefichwa kwa hiyo story ya Betty Bayo hadi saa hii wasanii walituficha. Kuna wizi ambayo iliweza kuendelea kwa hiyo mazishi ya Betty Bayo. Hiyo hata msitake niongee na kuanga na information hiyo kaa kitabu saa hii. Hakuna mtu anakuwa na information kaa hiyo. Venye hata CCTV zilikuwa tampered ili tusijue information, we know that. Venye mabloggers waliweza kulipwa ili watu kanyange online. You remember that particular moment. But sisi tulikaa hapa ni kama watu hata hawajui na tukamalizia hiyo story. Hatukuwa tunataka mambo mengi, hiyo ilikuwa complicated. Hii ni Tata Esi amefungua chai, so wacha tuisikize, lakini msimuamini sana. Sikiza, sikiza hapa.
Kwĩ maũndũ maingĩ nĩ tũĩ na nĩtũgwĩtĩkĩtie. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, lisemalo lipo na kama halipo
Laja.
So when we are here, andũ aya, andũ othe haha ngiri hakuhĩ mũgwanja ithathatũ rĩ, ti akĩgu, nĩ moĩ no ũrĩa matarĩ na courage ya kumĩra othe ta mũyũ nawe marie no mana kĩhoto nĩ harĩ ũndũ ũtarĩ ũtara add up in that guy's life. Yeah.
We nĩguo ndacoka kũririkana atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta rĩu rĩ, niĩ thaa ici either menyane na andũ, okay, ingĩenda gũkorwo ngĩingĩrania na andũ angĩ na gũkũ igũrũ rĩakwa rĩ, mekuo na nĩ aingĩ mũno, no kwĩna andũ mathiaga kũingĩria mũndũ magongona-inĩ matarĩ mama.
Yes.
Na Ndaririkana atĩ twĩ kũu mũkawa ũcio nĩ ndamũheire kĩroto kĩa rĩu ndaririkana kwanza rĩu ndaheo ũhoro direct.
Thank you.
Ndikwenda kwa ndeto icio tondũ twarĩtio nake no ũkorwo ena hakiri na tondũ tũtiaragia nake, niĩ tũtiaragia nake, no ndimwendagĩra maũru tondũ ndiendaga kwendera mũndũ ũru ũngĩ.
Ah? Tata Esi ati amesema aje? Hatakiangi Karangu mabaya. I disagree with that information because kila mahali huanga anajirushanga kwa vita ambayo hafai kuwa. Tata Esi anapenda kupiga Karangu popote, huanga ana jump abarũrũkaga ũguo ta ngoma. Imagine, ni mbaya. Watu wangu, kuna confession ya Triza mamake Muraya. See you in the next episode.